What?
Kwamba mtu anaruhusiwa kununua kama ziko au sita, halafu wakati tunapitia akawa amechukua kama cha kwake kabisa.
Okay, yeah. Kama wanazo sio mbaya. Kama mnazo wauzieni.
Ni kwamba siku bado zina, nafikiri kesho zitakuwepo kwa wingi.
Okay. Yeah.
Tuliona hizi kwanza, na kama kutakuwa na maswali huko, basi bado kuna uwezekano tu wa kuweka
Naomba mic ingine wireless kama ipo, hata kama ni ya waya basi tusogezee tafadhali, ili tuende kwa pamoja, tuende kwa pamoja, itapendeza sana, itapendeza sana. Tuende tu chap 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 chap. Tufanye hivyo, tukomboe muda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaandaa kuisoma, napewa ushauri tuone kama unatufaa basi tupitie. Nashauriwa kwamba tupitie vile vipengele muhimu, vingine vya muhimu, lakini vile ambavyo inaweza kapelekea migongano katika utendaji, labda tuvipitie hivyo. Sasa ni sehemu gani hapa kwenye utangulizi? Naona kuna makusudi ya kurugenzi. Makusudi ya kurugenzi nafikiri haina shida hiyo. Makusudi sidhani kama yana shida, lakini sifa za washirika wa CGA, kwenye sifa hapa ni vizuri tukazitambua, kwa sababu huku nyuma palileta shida kwamba kijana ni yupi, kijana ni yupi, na hii ni baada ya kuanzishwa kurugenzi ya wababa. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ili naomba likae vizuri, toa mawazo yako, kwa sababu baada ya mawazo yako na tukiyapitia hapa kwa pamoja, tutakuwa tumeshaanza kutembea moja kwa moja, hatutarudi nyuma. Ijapo kitu kama hiki kinaweza kikarekebishwa mbele ya safari, lakini nafikiri itakuwa baada ya miaka 5 mingine. Japo sio lazima ifike miaka 5. Kwa hapa kwenye sifa za washirika wa CGA ni vizuri tukaangalia na muundo wa uongozi, kazi za viongozi, uwajibikaji, vikao na mikutano mbalimbali. Hapa nafikiri sio lazima sana. Wasimamizi wa chaguzi za viongozi hapa sio lazima sana. Sifa za kiongozi ni muhimu tukaangalia na wajibu wao, fedha na jinsi ya mapato, jinsi ya kupata mapato. Nafikiri tungepitia vipengele kama hivi ya karibu.
Asante. Nashukuru. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Majina yangu naitwa Emmanuel Simon Kimbulu, natokea kanda ya Ziwa, jimbo la Kahama, ni katibu CGA Taifa. Na nishukuru ofisi ya askofu katibu kupata nafasi kama hii ili kusoma rasimu hii kwa maeneo kama vile tulivyosikia ambayo yanaweza kaleta utata. Tunaanzia sifa ya washirika wa CGA. Washirika wa kurugenzi hii watakuwa ni vijana waliozaliwa mara ya pili, wanaoishi maisha ya utakatifu katika hali ya uaminifu ndani ya Kristo. Umri upande wa wanaume kuanzia miaka 15 na kuendelea, na hao hawatakuwa na ukomo wa umri ili kuondoka kwenye CGA. Kwa upande wa wanawake, Wakiolewa wawe huru kuendelea na idara kama tu nguvu na uwezo wa kushiriki wanayo, hawazuiliwi kuwa wana CGA. Kwa mujibu wa maandiko, yapo maandiko pale ambayo Paulo alizungumza, kuna wengine wanafika mahali wanapatwa na kuondokewa na mwenzi na bado ni binti tu mdogo. Kwa hiyo anaweza akarudi huku kwenye CGA kuendelea na maelekezo ya CGA. Lakini pia awe na hudhuria. Sifa nyingine ni kuhudhuria ibada na makongamano ya vijana. Sifa nyingine awe anatoa michango yote kwa uaminifu. Sifa nyingine ya tano, ya sita, awe anashiriki shughuli zote zinazoamliwa kufanywa na kurugenzi ya CGA. Atoe michango ya ushiriki, yani mawazo yanayoweza kuboresha chama cha CGA. Katibu, kwenye eneo la sifa nafikiri nimemaliza. Naomba kuendelea kwa kibali cha kwako kwamba tunakwenda wapi. Samahani nikisimama hapa ili kusudi nipekue vizuri.
Baada ya sifa nafikiri tuende mpaka ukurasa namba 9 kwa habari ya uwajibikaji. Uwajibikaji.
Namba 9, uwajibikaji. Asante katibu. Watumishi wa Mungu, maaskofu, kanda na jimbo, tuseme hivi, ni miongozo ile tuliyokuwa nayo kule. Kuna vitu ambavyo yakiwepo majina, yale majina ambayo tulikuwa tunatumia CGM tumefuta na kuweka CGA. Hatujaweka kitu kipya zaidi, lakini kuna point of addition ndani yake. Kwa mfano makusudi, tulikuwa na makusudi 6, lakini humu tumeweka makusudi 7. Kusudi la 7 ni misingi ya imani. Kwa kuchelea hawa vijana ni watumishi kuanzia sasa, lakini ndio wachungaji wetu wa baadaye. Misingi ya imani itawasaidia kutokujikuta wanahubiri huku wakipaka mafuta wateja wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumeongeza, imekuwa makusudi 7. Kwa sababu hiyo hakuna ugeni sana, kuna vitu vidogo lakini bado ni vya muhimu. Asante katibu. Nisome uwajibikaji. A. Kurugenzi ya CGA ni kurugenzi iliyo ndani ya kanisa la Assemblies of God Gospel Church International. Kurugenzi ya vijana ya kanisa la mahali pamoja itafanya kazi chini ya mchungaji wa mahali hapo. Mchungaji ni mlezi wa idara ya vijana kama anavyolea idara zingine au nyingine. Pia atawajibika kwa uongozi wa CGA jimbo kiidara. B. Viongozi wa kurugenzi jimbo. Viongozi wa kurugenzi jimbo watafanya kazi chini ya askofu hapo mkuu, kuna hela kidogo
Sawa.
wa jimbo. Uongozi, okay, pia watawajibika kwa uongozi wa CGA kanda kikurugenzi. Askofu ni mlezi wa vijana katika jimbo. Che, viongozi wa kurugenzi katika kanda. Viongozi wa kurugenzi katika kanda watawajibika kwa uongozi wa kanda, yani askofu mkuu, askofu wa kanda. Pia watawajibika kwa uongozi wa CGA taifa. D. Viongozi wa vijana wa taifa. Viongozi wa vijana wa kitaifa watawajibika kwa askofu mkuu wa AGGCI. E. Kuondolewa kwa viongozi madarakani kuanzia ngazi ya jimbo, kanda na taifa katika kurugenzi ya vijana CGA itafuatwa katiba ya AGGCI. F. Viongozi wa kurugenzi ambao ni wachungaji katika, ambao si wachungaji, okay, sorry, ambao si wachungaji katika jimbo na kanda, fungu lao la 10 kutoka katika huduma ndani ya CGA watatoa kwenye ngazi husika ya kurugenzi. Asante, naomba kuwakilisha tena.
Asante, tuendelee ukurasa wa 16 kwa habari ya sifa za kiongozi. Tumevuka wasimamizi wa chaguzi za viongozi huko ukurasa wa 16, lakini sifa za wasimamizi sioni kama zina shida. Tuende sifa za kiongozi, ukurasa wa 16.
Ukurasa 16, sifa za kiongozi. A. Mkurugenzi wa vijana taifa awe mchungaji aliyesimikwa. Roman 1. Roman 2, awe ameoa. Roman 3, awe na uzoefu wa kurugenzi ya vijana kwa muda mrefu, aliyewahi kuongoza ngazi ya jimbo, kanda au taifa. Roman 4, sifa zinazotajwa hapo juu zitawahusu mkurugenzi, makamu, katibu na mtunza hazina. B, niendelee.
Yes.
Mkurugenzi wa vijana wa kanda na makamu wake, Roman 1, awe mchungaji aliyebarikiwa mwenye uzoefu wa kurugenzi. 2, nafasi za katibu na mtunza hazina wakurugenzi wa kanda zitachukuliwa na mtu yoyote mwenye uzoefu wa uwezo katika kurugenzi, anaweza kuwa mchungaji au mshirika mwana CGA. Che, mkurugenzi aliyebarikiwa mwenye uzoefu wa kurugenzi ya vijana. Nafasi nyingine zilizobaki, makamu, katibu na mhazina, zinaweza kuchukuliwa na mchungaji au mwana CGA mshirika kabisa yeyote mwenye uwezo na uzoefu katika nafasi hizo. Asante.
Okay. Nafikiri wajibu wa viongozi, viongozi wa kanda, viongozi wa majimbo, sifa ama taratibu ni zile zile zilizotajwa katika ibara zilizotangulia huku juu. Sioni kama labda kwenye haya ambayo umeyasema kama wajumbe watakuwa na
Pale mahali pa sifa za kiongozi, nafikiri si imetajwa taifa au wapi, lakini kuna eneo lile la sifa zake. Sifa zake zinaonyesha kwamba huyu mtu awe na uzoefu wa siku nyingi. Imetajwa siku nyingi, kitu ambacho huko nyuma hatukuwa tumezoea hiyo lugha, na hii italeta maswali na mkanganyiko. Lazima itajwe umri na itajwe muda, kama ni uzoefu wa miaka mingapi hiyo, yani itajwe miaka, kama ni miezi, kama ni nini, hiyo itajwe idadi hiyo. Mingi italeta maswali mengi. Asante.
wajumbe mnasemaje hilo? Tunamaliza kabisa.
Sawa.
Iko sawa eh? Tuainishe ule umri, si ndio eh? Umri. Okay. Sawa. Umesha noti hapo? Asante. Twende, kuna mkono wa pili kwa Bishop Isaya Bwanza.
Asante, ninaitwa Isaya Bwanza, ni askofu wa jimbo la Bukombe. Mimi nilikuwa nataka ufafanuzi katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la wanachama au washirika. Nimesikia kwa wababa hakutakuwa na ukomo, yaani kuanzia miaka 15 na kuendelea. Je, idara ya wababa haitakuwepo ndani ya kanisa? Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ni eneo la zaka.
Kumekuwa na shida sana, na hasa kwa wachungaji anapochaguliwa au kuteuliwa kushika nafasi kutoka jimbo kwenda kanda, zaka zake zinakuwa hazieleweki, na unakuta jimbo lina wachungaji 10, 4 wote wamekwenda kwenye idara, jimbo linabaki tupu, na hii inatupa shida sana namna ya utendaji kazi huku jimboni. Kwa nilikuwa naomba kwenye eneo la zaka pawekwe vizuri. Asante.
Asante Bishop.
Naomba niongeze ya pale.
Sawa, kuna point of addition kwa Pastor Ntumba. Bishop, mpatieni.
Naitwa Adam Tumba, askofu wa jimbo la Mbogwe.
Mike hapa. Mike hapa.
Nyongeza ya pale, hili imekuwa shida hata kwa washirika. Inafika wakati anapokuwa ngazi ya jimbo